Sodakta mtazamaji, kama nilivyokuarifu ni kwamba leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya Shajara na niko na mgeni ndani ya studio. Kidogo tumeweza kumsikia yale ambayo ameweza kuyazungumza, lakini leo yuko ndani ya studio. Mtazamaji, kwa kifupi tu labda uweze kujitambulisha wewe ni nani, alafu tuanze mazungumzo yetu siku ya leo.
Asante sana Bi Lulu. Mimi naitwa Rose Halima.
Ehe.
Yeah.
Mkazi wa wapi?
Nilizaliwa Vihiga County. Yeah. Na wazazi wawili, baba na mama. Kwa hivyo kwetu tulizaliwa watano. Tulizaliwa saba, lakini kuna wenye waliaga wakiwa wadogo, so tumelelewa watano. Yeah.
Na Nairobi ukajipata vipi Nairobi?
Nairobi wakati tumelelewa, baba alikuja akaaga kwa hali ambayo ilikuwa tatanishi. Ni aliwekewa sumu kwenye chakula kama ameenda kwa hoteli ya kinyumbani. So after kuaga ikabaki ni mama peke yake. So mama yetu akatulea na akatulea kwa shida sana. But alijaribu sana hata kutuingiza shule na kufanya mambo, lakini juu ni mkono mmoja na hakuwa na kazi vizuri. So ile kidogo baba yetu alikuwa ameacha ndio yenye mama yetu alikuwa anatumia kutusomesha. So mwishowe ni mapato yake yalikuja yakaisha. Ni tukabaki na dadangu mmoja mwenye ako nyuma na ndugu mdogo, wakabaki hawana vile watajisaidia kujikimu kwenye masomo. So mimi nikaona juu wakati huo hata mimi sikuwa na ningefanya kitu yoyote.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Niko na 32.
No, hiyo time ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa bado sijafikisha 20. Ya, lakini nikaambiwa na mamangu kama unaweza hata kazi ya nyumba, nikamwambia naweza kazi ya nyumba, nikakusaidia hawa ndugu yangu mdogo akaweze kusoma. So ndugu yangu hiyo wakati niko kazini kwenye kazi ya nyumba pale, yule mwenye nilikuwa nimeenda kwake kufanyia kazi, yule mwanamume akaona antake advantage. So hiyo ilifanya kidogo nikaogopa pia kukaa kwenye hiyo nyumba. Na nikapatana na mme wangu katika hiyo.
Ukisema kuteka advantage unamaanisha nini? Alifanya nini? Ulikuwa ni tajiri yako?
Alikuwa tajiri yangu na alikuwa anataka kunitumia kwa hali ya kimapenzi, sababu sikuwa na uwezo. Yaani ile mtu anaona we una uwezo sababu mmekuja kumfanyia. So katika hiyo hali mimi nikawa nakaa kwa hiyo nyumba 50-50. Unaona nimekuja kazi lakini mwenye hapo anataka kunitumia vibaya, so ikabidi ni achane na hiyo kazi.
Uache.
Ndio nikaangukia mwanamume nikifikiri kwamba labda ataweza kunisaidia hata upande wa kusaidia kusomesha ndugu yangu, lakini yale ambayo nilikuwa nimefikiria haikuweza kufanikiwa. Sababu vile niingia kwa ndoa yangu niliingia na hali tofauti ya vile fikira yangu ilikuwa imeniambia.
Na kabla ya ndoa Rose, ulikutana na huyo mwanamume.
Yeah. Yeah.
Alikuwa ni mwanamume wa aina gani kwanza?
Alikuwa mtu mzuri, mungwana, yeah. Mwenye kupenda, yeah.
Mpaka sasa hivi naona ukimtaja unafurahi.
No, sababu si kuwa na ubaya na yeye. Yeah. So, akanionyesha mapenzi ya dhati na mimi juu pia mimi nilikuwa bado mdogo.
Akakuonyesha mapenzi ya dhati.
So ni kawaida ya maisha.
So ukasema uache kazi uende uoleke.
Yeah. Niende nioleke, angalau yule ataweza maybe kusupport familia yangu. Lakini after kuoleka
Kuoleka, ulioleka na ndoa kanisani ama ni ile njoo tuishi na wewe tuanze familia?
ni ile ya kuombewa tu kanisani.
Okay.
Ya. So after kuolewa na yeye, my mom, after kuzaa my first born, my mom pia na yeye akaanza kugonjeka.
Ngoja, first born na huyo mume wako.
Yeah.
Mkiwa mmeoana mliishi vizuri mpaka ukapata firstborn.
Yeah.
Okay.
Mpaka nikapata first born. So after kupata first born, my mom alikuja akaanza kugonjeka. After first born kalikuwa kame grow, my mom pia akashikwa na ugonjwa, na kushikwa na ugonjwa ilikuwa ni kansa. So hali ya kansa unaelewa, matibabu inataka pesa nyingi na sisi juu hatujiwezi. So my mom ikabidi augue kule nyumbani ushago.
Ushago.
So aliugua hiyo hali, mimi nikashindwa nitasaidiaje mamangu. Nilikaongelesha mume wangu nikamwambia, tafadhali tusaidie mam akaweze ili mam at least apate matibabu. Lakini hakunisikiza, hakutaka kujua. So my mom alikufa kifo cha haraka sana, sababu matibabu yote hakupata, na ile matiti ilianza kutoa usaha. After kutoa usaha ilikuwa imekuwa mpaka kwa state mbaya sana. So time hata majirani wanaingilia kumchukua wampeleke hospitalini, mama aliaga. Yeah. So yeah, akiwa ushago.
Akiwa ushago.
So
Wewe ulikuwa huko ama Nairobi po?
nilikuwa nimeenda sasa huko, yeah, kumuuguza kwa sababu vile nipigiwa simu hata sikuwa najua kama mama ataaga haraka.
Kumuuguza. Pole.
But kwenda ndio nika nini juu kufika nikapata kumbe hata hiyo matiti ilikuwa kwa worse state. So in that process kujaribu kuitisha majirani vile watatusaidia, mama akaaga.
Pole mama.
So after mom kuaga, nikafikiri mume wangu atakuwa mzuri. Nakumbuka mam wakati anaaga nilikuwa nimeshashika mimba ya mtoto huyu wa pili. Yeah. So my mom aliaga nikiwa na mimba. Ikaniumiza sana sababu unajua ukiwa na mimba kuna vile unakuwa depressed sana. So hauko hali ya kawaida. So after my mom kuaga nikabidi niendelee tu na maisha.
Naam.
But that was the time kumbe my husband sasa kumbe atakuja kutake advantage, my mama ameaga, hawezi kufanya. So that was the time pia alianza kuniharass kwa nyumba.
Waliona kwamba huna wazazi.
Yeah. So akaanza kuni nini, sasa ndio time hata nilianza kujua kumbe huyu huwa anatumia drugs.
Kabla tufike hapo, mama alipofariki, je, ulipata usaidizi wowote kutoka kwa mume wako ama alikuja labda akazika mama?
Alikuja lakini hakusaidia sana. Lakini after kuzika mimi nikarudi kwangu. Kurudi kwangu nikawa nimeenda kukaa na mother in law. But my mother in law akakufa baadaye pia.
Kwa nini ulienda kukaa kwa mother in law?
Nilikuwa na mimba na ilikuwa imenisumbua sana.
Okay.
So my mother in law akaniambia, msichana wangu ukuje ukae na yeye. But pia yeye ikakuwa nini pia my mother in law passed away. Yeah. So after my mother in law kupass away, because the father in law tulikuwa pia tumemzika, niliamua nikarudi tu nikakuja tu kwa mume wangu. But hiyo ndio time nikiwa sasa na second born nimemzaa, ndio nilijua true colors. That was the time alianza ile harassment yenyewe kabisa. Anakuja ananipiga, ananipiga, kupiga ikakuwa ni kawaida ya maisha sasa.
Ukawa umezoea.
Nikawa nimezoea. Sasa unajua pia anakataa, hataki utumie family planning. Ukichukua kama pills, anakuja anachukua anarusha kwa choo. Anafuatilia maisha yako sana. Na akigundua unatumia any family planning, anakuja anakupiga.
Anajuaje, unamwonyesha ama?
Alikuwa anaangalia. So ikakuwa ni maisha ngumu sana. Sababu unajua na mimi nami sikuwa nimekuwa nini, yani nimefunguka macho ati naweza enda.
Ni time yenye kabisa umeweka mawazo yako kwa mwanaume kabisa, hata uteseke ya hata uteseke uoni pia unaona, naangalia nyuma yangu naona sasa nitaenda wapi?
Ulikuwa umempenda kabisa.
So nabaki tu pale pale, akinipiga nabaki tu pale pale.
Rose, ukisema unaangalia nyuma yako unasema utaenda wapi? Lakini si ulikuwa umejifunza, umeenda college, umesoma.
Yeah.
Mbona hukuchukua huo muda labda uende ukafanye kile ambacho ukisomea?
Nilikuwa nimeajiriwa. Yeah, that time nilikuwa nimeajiriwa, lakini sasa sikuwa nimefunguka, ni kama nimeshikilia.
Umeajiriwa wapi?
Nilikuwa nimeajiriwa in a private school. Yeah, lakini sasa sikuwa nimejua nimefunguka mawazo yangu kama kujua, yani mtu unaweza jisimamia uishi peke yako.
Okay. Ulikuwa umeajiriwa kama mwalimu?
Yeah.
Oho, kwa hivyo wewe ni mwalimu.
Yeah, mimi ni mwalimu. So ikakuwa ni ngumu, ni maisha ngumu juu sasa ni ile maisha ni kama nimeshika tu kasomani, nimeona kukaa bila mme si kitu ya kawaida. So nikawa ninakufia tu hapo. Nikakuja nikazaa this third born, my third born huyu, na ako kasichana ndiko kako na sickle cell. Yeah, third born. After kujifungua my third born kidogo alikuja akarelax kidogo. My husband alikuja akarelax kidogo.
Yeye alikuwa anafanya kazi gani?
Yeah, yeye Kenya Power.
Okay.
Yeah. So after that time after hiyo time ya nimejifungua third born, alirelax. Nikaona ni kama maisha imerudi sawa. But after my fourth, hiyo wakati wa yeah, nikakuwa na mimba ingine.
Ukazaa tena mwingine. Bado anakupiga tu unazaa.
Yeah. Bado ananipiga tu. So my fourth born nikiwa na mimba yake ndio nilikuja sasa nikajua the real, real man sasa. Hiyo ndio wakati wa corona. Wakati nikiwa na mimba ya my fourth, alikuwa amenipiga. Alinipiga hiyo wakati na akanitoa nje. Na kunitoa nje nikawekwa na majirani hapo. Saa hiyo ameniambia hata huyu hawezi enda, kuna lockdown. Ye ana vile ataniambia. So nilikuwa navumilia.
Unapigwa umefanya nini?
Anakuja tu na harassment kwa nyumba. Ani na matusi nini, ani si ati umemfanyia chochote. Ni kama vile alikuwa anatumika ndio ilikuwa inamulid pale. Vile alikuwa anatumia. So zinamweka tu anakuwa violent kwangu. Ananipiga, na sio ati kupiga ile ya nini slide, kukupiga kukuumiza. So hiyo ndio wakati alikuja akanichapa kabisa. So after kunichapa kabisa that time, nikasema saa hizi nilikuwa nimechoka hiyo time kabisa. Nikachukua watoto nikatoka nikaenda nyumbani kwetu ushago.
Ushago.
Nakumbuka kule naenda na sina wazazi huko. Ndio niko na brothers wenye wako na kazi, wako tu vibarua. Kwenda pale mateso ilikuwa ni mateso sana Lulu.
Lakini kuna kitu sijaelewa Rose, kama ulikuwa na kazi yako, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuzuia wewe kutoka uende kwa nyumba yako uanze maisha yako tena upya?
Yeah. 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 Ehe, naweza sema ni hiyo ni vile nilikuwa yeah.
Mapenzi. Ehe. Yaani ulimpenda?
Nilikuwa nampenda sasa, naona tu nikae pale after mimba my fourth, sikuwa na kazi ile wakati wa corona, so mimi sikuwa na kazi. So that time ndio alini harass kweli kweli, sababu sasa sina kazi na sina anything. Sasa hiyo wakati alitutekea advantage, ndio alikuwa ametuacha hata bila njaa, ndio nikaamua niende nyumbani pale mashinani, angalau nione kule kuna kaje. Lakini kwenda pale nikarudi nikasema hapana, kwa sababu vile nilifika kule nyumbani situation ikakuwa worse, sababu pale sina mtu yoyote mwenye atanisaidia. Nilikuwa ni kukaa kwa hiyo nyumba ya mamako, sina chochote, watoto tena ni kukaa kwa maisha mbaya. Ikanituma tu kurudi kwa nyumba yangu.
Hiyo wakati nilitaabika sana kule nyumbani. Nilitaabika sana.
Hakukutafuta kwambia urudi nyumbani?
Hakunitafuta, lakini mimi mwenyewe nikajiambia hapana, ni kama nikutesa tu watoto, wacha nirudi. So nilirudi tu kwa nyumba yangu mimi mwenyewe. So after kurudi ndio aliona huyu kumbe huyu hata siezi nini, hata umfukuze bado anarudi tu kwangu.
Kwa hivyo ni mtu ambaye labda alikuwa hakutaki. Anataka utoke na wewe hautoki.
Na mimi sitoki. So ndio alinichukulia sasa, ni ile sasa anaanza kunipiga vizuri. Kuna siku akanichukua akanirusha kwa ukuta, akaniambia tokeni. Anachukua watoto anarusha kwa ukuta, anapiga, anachukua, anashika hapa, ananishika hivi, anaanza kuninyonga kwa ukuta hivi, watoto anaanza kupiga nduru. After watoto kulia hivyo, akaturusha nje. Nakwambia Lulu, tukakaa nje ya nyumba. Tulikaa nje siku 2. Tunanyeshewa na mvua. Situation haikuwa mzuri. Mpaka mtoto wangu my first alikuwa ananiambia, mama, hii ni shida gani? Hii ni shida gani mama? Au huwezi acha huyu dadi? Mbona dadi anatutesa hivi mama? Huyu si baba yetu. Mwambia hapana my son, ni baba yenu tu lakini msamehe. Mpaka mtoto ndio alikuwa ananilazimisha kutoka kwa hiyo ndoa. Na mimi nasema hapana. Sasa tukienda tutaenda wapi? Ikakuwa ni ngumu. Ikakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu time nimeshika sasa hii mimba ingine ya mwisho.
Ah, ukashika mimba ingine tano?
Yeah.
After umenyongwa kwa ukuta?
Yeah. Hii ya mwisho ndio akakuwa worse. Hiyo ndio time alikuja kwa nyumba. Akaniambia, we mwanamke, leo nataka utoke. La sivyo nitakufanyia yenye unatakanga ufanyiwe. So that was the time alichukua mtoto wangu kasichana,
Huyo mgonjwa.
Huyu mgonjwa. Akamchukua akataka kumrape. Kutaka kumrape, nilienda nikaingilia na akanishika hivi. Akanirusha nje, akanirusha chini nikazirai. Vile nizirai alitoka, majirani wakakuja wakanisaidia. Wakanisaidia, majirani wakaniambia, mbona huwezi toka kwa hii ndoa? Tunashinda tukimwambia huyu mwanaume wako anaweza kuua. So alirudi usiku after majirani kutoka. Na akachukua manguo na vitu kwa nyumba. By the sijakwambia penye alikuwa ameachishwa kazi.
Oh.
Juu kuna vile pia alikuwa ameachishwa kazi, ameuzauza vitu za nyumba zote. So nikabaki ni mimi sasa ni kusaidia familia tu. Yeye hafanyi chochote. Sasa yeye akilewa pesa yake kidogo ndio anakuja kutuhangaisha kwa nyumba. So that time ndio alikuwa amekuja. Akachoma manguo, akachukua birth certificate za watoto, akachoma, akachukua my certificate, any certificate nimewahi kuwa nao kwa maisha alichoma.
Documents zenyu zote zilichoma.
Yeah. Ndio wakati alitumaliza. That time nikakaa nje 2 weeks. Kukaa 2 weeks ndio ilikuwa mwanzo wa mtoto wangu kuanza kuugua sickle cell. Sababu mtoto alikuwa admitted Kenyatta na pneumonia.
Pole.
After mtoto kuwa admitted Kenyatta National School, National Hospital. Mimi hakuja hata kutembea hospitali. Alitoroka kwa nyumba. Akaacha watoto peke yao kwa nyumba, ndio majirani wakachukua watoto wakaanza kuishi nao.
Hata kunivisit hospitali hakuwa anakuja kunivisit.
Mm.
Nikampigia simu nikamwambia nimekuwa admitted na mtoto wa OC, kuja utuone, uone vile tunaweza kuwa.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia sickle cell ni nini?
Mm.
Sickle cell ni nini unaniambia?
Mm.
Mimi sijui hiyo. Hiyo ni wewe na hiyo sickle cell. Juu sisi kwa familia yetu hakuna sickle cell. Nyinyi mjue penye mmetoa hizo ma sickle cell zenu.
Mm.
Hiyo ni time nilikuwa na uchungu sana kwa sababu ananifanyia hivyo, na that time mimi niko kwa shock juu huyo mtoto amekuwa dako na sickle cell.
Mm. Mm.
So sijui nijisaidie aje. In Kenyatta walijaribu hata kuniitia counselor.
Mm.
Nikawaambia mimi sitaki counselor sababu masaibu yangu ime multiply.
Mm.
Nimekuwa na uchungu mwingi sana.
Mm.
Nikakaa Kenyatta for one month. After
Ukikaa Kenyatta for one month, nani anagharamikia?
hakuna mtu, Lulu.
Mm.
Hata mtu wa kuvisit mimi sikuanga na yeye.
Mm.
Hata majirani walikuwa wameogopa kunivisit juu mtu anaogopa kuja pale hospitali.
Mm.
Wanaweza sema ananivisit ataweza kulipiwa, kuambiwa alipe bill. So mimi nilikuwa nakaa tu hivyo.
Mm.
Pampers naomba tu majirani.
Mm.
Nikakuwa kwa maisha chungu sana. Kumbuka nimeacha huyu mtoto mwingine pia nimemwachisha kunyonya.
Na ulimwacha na nani mtoto?
Yo.
Au wengine wanne?
Nilimwacha nao wengine wanne, watatu.
Mhm. Mhm.
Sikuwa nimezaa huyu mwingine.
Mhm.
So nilipitia machungu sana nikiwa Kenyatta. Mtoto alikuwa hali mbaya. Wananiuliza damu ya mtoto, nini, mtu wa kudonate, babake alikataa.
Mhm.
Akaniambia mimi siwezi kuja kudonate, mimi sijui penye ulitoa hiyo sickle cell.
Mm.
So wewe deal na hiyo maisha.
Mm.
So mimi kwa hivyo nika struggle, nikatolewa na MUD Kenyatta National Hospital.
Mhm.
So kutolewa na MUD, mimi si ndio huyo, nikarudi kwa nyumba.
Mtoto alikuwa sawa?
Yeah, alihurumiwa tu hospitali because she was almost dead.
Alikuwa na nafuu? Mm.
Alikuwa kwa situation mbaya kabisa, lakini vile waliona ni emergency wakamuwekea damu yao.
Mhm.
So kaka improve.
Mhm.
So after kuimprove mimi nika dischargiwa hospital.
Mm.
Nikaenda nikashukuru majirani, nikachukua watoto, nikarudi kwa nyumba.
Mhm.
Vile nirudi kwa nyumba, mume alikuja.
Mhm.
After kukuja akapiga chini magoti.
Mm.
Akaniambia, "I'm sorry my dear.
Ah.
I'm very sorry.
Mm.
Sikufanya kwa kupenda.
Mm.
Give me last chance ili niweze kujirekebisha kwa sababu sina otherwise.
Mm.
Sina otherwise, na mtoto pia amewekwa kwa madawa, anze kutumia madawa."
Mm.
Nikaona kweli this man atanisaidia kwa sababu kumbuka shida imeongeza kwa shida ingine.
Mm.
Mimi nikamkaribisha, nikamwambia ni sawa, yes.
Tena.
Nikamwambia ni sawa. Kumbe hiyo kumkaribisha ndio mimba ingine hii ya mwisho. So after yeye kukuja, after mimi kukua tu na mimba, after one month vituko zimeanza.
Mm.
Sasa
Ulivyomwambia kwamba una ujauzito.
yeah, nilikuwa nimemwambia, vituko zikaanza zile sarakasi mbaya kabisa sasa.
Mm. Mhm.
Hiyo ndio wakati alinipiga mpaka nika bleed.
Mm. Ukiwa na mimba.
Yeah. So after mimi ku bleed, majirani wakasema wamwitie maaskari na akatoroka akaenda.
Akikupiga anakuambia kwa nini anakupiga?
Alikuwa tu ni ile yule mtu ajielewi.
Mm.
Sasa hakuwa ananiambia, kuja tu na visirani sababu hajaleta na anataka kule vizuri hivyo.
Mm. Mm.
Na saa hiyo hakuwa anachukua majukumu, so kidogo yenye mimi nimeleta ndio yenye anataka pia atumie.
Mm. Mm.
So ikakuwa nimepata shida sana juu yeye sasa wakati alitoroka, that is when mimi nilibaki na shida kubwa sana.
Mm.
Sababu kumbuka niko na mimba na mimba husumbua.
Mhm.
Huwezi enda kazi. Yaani ikawa imeanza kunisumbua sana. Hapo amenipiga, ameniumiza na bleeding.
Mhm.
So after kwenda pia akaanza kunitumia message za kunitishia.
Mm.
Kaniambia wewe, we nitakuua.
Mhm. Mhm.
So hizo messages nikaonyesha landlord mwenye alikuwa hapo, landlady.
Mm.
Akaniambia huyu una risk sana maisha yako.
Mhm.
It is better you just shift from this place.
Mhm.
So that was the time nilishift. So after kushift penye nilihamia, nilifikiri nimetoka kwa shida, at least nimekuwa sawa, lakini ikakuwa ni ngumu sana.
Mhm.
Ilikuwa ni ngumu sana sababu after kutoka penye nilikuwa kwenda penye naenda mimi sijui uko watu, na sina kazi na sina chochote.
Mm.
Sasa wacha nianze kulea mimba na shida.
Mhm.
Ilikuwa shida sana.
Ukiwa na watoto wengine.
Yeah, because after kwenda pale mimi ni mgeni, kumbuka pale, na sina chakula na sina pesa ya nyumba na sina chochote kile.
Mhm.
Juu nilitoka tu na manguo peke yake ndio alikuwa ameniachia tu manguo tu kidogo.
Siku ile ukitoka kwa hiyo nyumba ulimwambia unaenda wapi?
Nikitoka alikuwa ameshatoroka.
Mhm.
Ya, alikuwa ameshatoroka juu ya alikuwa ashikwe na akatoroka sababu ya ile bleeding alikuwa amenifanyia.
Okay, ulikuwa umemripoti kwa polisi.
Sababu hata ya like after hata kuhama mimi nilikuwa na shida kubwa sana sababu singeweza kutembea.
Mhm. Mm.
So majirani ndio wakachukua jukumu la kwanza kunisaidia sababu singeweza hata kutembea niende nitafute.
Mhm.
Nikaanza kulea mimba na hao watoto, lakini ilikuwa changamoto kubwa sana.
Mhm. Na watoto hawakuuliza dadi yuko wapi ama wao pia walikuwa wamechoka na baba yao?
Sababu watoto walikuwa wamechoka sana, mpaka watoto walikuwa wameona wamepata nafuu.
Mm.
Lakini sasa unaona bado mimi niko na changamoto juu sina chakula, sina vile nitafanya.
Mhm. Mm.
Hiyo wakati
Mm.
ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu kabisa, sababu tayari nimeumizwa pia.
Mhm.
Kutembea ni shida.
Mhm.
Lakini nashukuru kwa sababu nianza kusaidika tu na majirani wa pale. Lakini unajua sasa ilikuwa ngumu juu jirani hata akikusaidia anakusaidia tu mara moja.
Mm.
So tungekosa hata chakula.
Mhm.
Ilikuwa kawaida yetu kukosa chakula.
Mm. Mhm.
So tukawa hivyo, nikienda hospital clinic naambiwa uko underweight ma'am, uko underweight kabisa.
Mm. Lazima ukule.
Ya, naendelea kukua underweight na ndio mimba inaendelea kukua kubwa na mimi nikiendelea kuwa underweight. So pressure nayo ikiendelea pia kupanda. So nilikuwa na hizo changamoto kubwa sana kwa maisha.
Mm.
So hata so ilikuwa hivyo. So masaibu ingine pia ikanipata.
Mm.
Sababu wakati nilikuwa nimehamia pale nikapatiwa tu vitu, tu manguo nini.
Mm.
Mtoto hali ya kutoka kutafuta, kwa sababu nilikuwa nimeenda at least kuona mama mwingine anisaidie na chakula ili watoto waweze kukula.
Mm. Mhm.
Lakini nyuma yangu nyumba tulikuwa ikuwa na stima.
Mm.
Mtoto akawasha kando na akaweka juu ya manguo na kila kitu pia ikaungua.
Mm.
Yeah. So masaibu ili double.
Ulisikiaje ulivyoona kwamba nguo zimechomeka?
Mimi I almost fainted.
Mm.
I almost fainted. Sababu ni kitu ka upkeep tu unajaribu
Mm.
kuinuka juu juu sahani pia landlord yule.
Mm. Mm.
Kumbuka huyo landlord pia ametusaidia tu. Alikuwa amenisaidia.
Mm. Mm.
Ingawaje hiyo nyumba bado ilikuwa inaingiwa na maji. Hiyo alikuwa amenisaidia imeingiwa na maji.
Mm. Mm.
So nilisikia uchungu sana sababu huyo landlord pia hatukututaka pale.
Mm.
Akatuambia, mami, utachukua vitu zako uende, na time ananiambia nitoke, sina shilingi na sina pa kwenda.
Ule wakati mtoto amechoma nguo bahati mbaya.
Yeah.
Mm.
Ilikuwa bahati mbaya sababu ilikuwa imeshika mpaka socket Nyumba ilikuwa ni moto ilikuwa mkubwa.
Haikuchoma nyumba lakini.
So landlord pia akaniambia sikutaki hapa mama. Yeah. So ilikuwa ni machungu machungu. Hizo harakati landlord ananiambia nitoke kwa hiyo nyumba, ndio yenye good luck nikaanza uchungu wa kujifungua.
Ulikuwa mwezi umekaribia, ushafika.
Umekaribia. So after after hiyo uchungu nikaenda hospital. So kule hosi ndienda bila chochote. Yeah, hata sina pa kubeba mtoto mwenyewe. Yeah, because kumbuka nimechomewa na kila kitu. So mimi nenda hosi, hata madaktari wananiuliza, mami, tutaweka wapi mtoto? Sina penye nimebebea. Kwanza hata mimi sikuwa nimekula anything. So nikaenda hosi bila.
Na watoto ukawacha na nani?
Watoto niwaacha tu. Niwaacha tu sababu sasa singejaribu kubalance. Na hata that time ndio nimeambiwa pia kodi imefunga mtoto, ilikuwa imefunga mtoto. So nilikuwa nimeambiwa wewe unaweza enda hospitali kubwa. But nikitoka nikaomba Mungu, nikasema Mungu tu aone shida yangu anisaidie. Sababu sasa nikienda hospitali kubwa kufanyiwa operation mimi sita make. Watoto nao kwa nyumba watakuwaje? So nikakuwa na hiyo pia hiyo pressure kupanda. But nashukuru Mungu vile tu niliingia to the nearest hospital, Mungu alinipatia pale mtoto. So mtoto wangu akahudumiwa na manurses. Au ndio walijua vile towel litapatikana, au ndio walijua vile pampers itapatikana. Na wakajua mpaka vile kila kitu itapatikana, kila kitu ya mtoto. So walishughulika hivyo na wakanisaidia pia ku transport mimi. Sasa nimeletwa kwa nyumba na saa hiyo sina kazi. So mimi nilikaa tu after one week.
Ulitafuta nyumba nyingine?
Nilikaa pale pale. So after one week mimi pia nimetoka, nitoke na mtoto. Nianze kwenda huko kwa quarry. Yeah. Sababu mimi nini mawe.
Anasema mahali uliwacha watoto, uliwaendea watoto wako kwanza?
Nilikuwa nimewacha tu kwa plot. Sasa ni mtu akiwa na chakula awapatie. Wasipopata pia walale. So nikarudi kwa nyumba, nakumbuka umejifungua na huna chakula.
Nyumba nyingine Yenye ulikuwa umefukuzwa.
Hiyo tu. Hiyo tu. Ya, nilijifungua kabla aniruhusu kutoka. So wakati alikuja akaambiwa mimi niko hospitali. Lakini tayari alikuwa amekuja kunitoa. So hiyo ikaniponya. So after kujifungua nilirudi tu pale kwa ile nyumba. Lakini pia hiyo nyumba ikawa sasa nikatoka baada ya wiki moja. Sababu inabidi sasa utoke. Yeah. Mimi nilitoka baada ya wiki moja kwenda kugonga gonga mawe. Ilikuwa ngumu juu saa ingine natoka na bleeding. Nakuwa na bleeding mpaka ikaniumiza sana. Nikarudi kwa nyumba nikakaa. So ni jirani tupatie, akikosa tukae hivyo. Lakini ilikuwa ngumu, ilikuwa hali ngumu sana sababu nimejifungua na mtoto mdogo na siwezi kazi yoyote sasa. Nikienda ninakuwa na bleeding.
Ulikuwa unaenda na mtoto mchanga?
Yeah. Nilikuwa naenda naye. So ilikuwa ngumu sana. So baada tu nafikiria hiyo, nimejifungua hiyo mwezi moja, after hiyo kustruggle kwa maisha, huyu mtoto wangu nini mvua ikakuja ikatuvamia kwa nyumba. Sababu tunalala chini na sasa maji ikaingia na ikalowesha mpaka mattress. So watoto wangu wote wakagonjeka. Watoto wote kugonjeka ikakuwa ni ngumu sababu huyu wa sickle cell akalemewa.
Shikilia hapo.
Yeah.
Mtazamaji, tuko na Rose Halima ndani ya studio. Tunapumzika kidogo na baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na yeye tena. Na kumbuka kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba Mathare Kids wako ndani ya studio pia. Tegea tegea upate kuwaona, usiende mbali.